Mimi ndio Ngereza. Kwanza Periringa, mimi niko na dakika 5 nimejiombea, sababu dakika 2 nitajipigia tebe na dakika 3 mbili kwanza nitachafua huko juu na moja ndio nachafua ile mambo ya mchanganyiko, lakini muniombe sababu huenda nitaweza tamuka. Kuna siku niliona Subaru hapa nikafikiria nimekujiwa, lakini ikapotelea. Sasa leo ndio wacha nijaribu nichunge ndimi. Kwanza vile mmesikia jina langu, naitwa Robert Waro Ngereza. Mimi nakaa hapa Mukuru kwa Njenga. Nataka kiti cha MCA. Na pato gari na tandia inaitwa Jubilee. Niko chini ya Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Na yule ambaye atajitokeza Nairobi kama ni Babu Owino under Jubilee, niko nyuma yake. MP pia yule atakuja under Jubilee, niko nyuma yake. Senator, kwa sababu naona Edwin Sifuna anakuja hapo Jubilee Nairobi, niko nyuma yake. Najua wengine wanasema Sifuna atasimama kama president. Sifuna hajasema, yeye ana defend kiti yake hapa Nairobi. Kwa hivyo mkirudi kwa manyumba yenu, wala hawajafika hapa, kina wamama na wazee waeleze kuna jamaa anaitwa Ngereza. Ni siku hizi wananiita mtu wa mimba, na hapo ndio nitatunga mimba, sababu wanaume watatu wameshindwa kuweka mchenga ikue sawa sawa. Mimi kwa miezi 9 ndio
Nani, nani mheshimiwa? Mbona huyu alifanya anaangalianga huko ama maneno yenye wanaongea sio mzuri? Naona ameangalia huko.
Alibaya anaelewa.
Oh, wewe angalia kwa bunge tafadhali.
Ni chua inamchoma.
Mbona unapea bunge mgongo? Haya, endelea, endelea.
Nafikiria siwezi ongelea juu yangu sasa, nyinyi ndio mtabaki mkiniusa, sababu mimi nimesaa watangazia chenye nataka. Sasa nyinyi endeneni, soea hii sura yangu, mupatane kwa ballot, uichague ama uikanuse. Sasa ombi ni kwenu, mimi nasema tu munichague. Sasa sijui kama roho yenu itaitikia mimi. Jameni wananchi, naomba kazi. Nimemalizia hapo. Sasa wacha niruhusu nikuje kule juu. Najua mimi ninaenda siasa direct. Hii moso nimekuja hapa itaweza nichanganya kidogo, lakini chenye nimesikia ni nani ataweza kuwa mwenye ataweza tingisa William Samoei Ruto. Kuna huyu mtu wa mlima huyu tunaita Rigathi Gachagua. Huyu mtu unashindwa akili yake iko mzuri kweli? Mara anasema Kalonzo, kidogo kidogo anakuja anasema Matiang'i, kidogo kidogo anasema mlima haiko, na tena anasema yeye anatosa. Saa hii tena nasikia anasema si Edwin Sifuna. Sasa mtu kama huyu mimi nauliza Wakikuyu, jameni, Wakikuyu, huyu mtu ndio mlileta akatafuta kura akapea William Ruto, na William Ruto yeye kumbe alisamuona kitambo akili yake, akasema huyu ndio amekuja na mmesafuata yeye, ndio nitagonga nyinyi, hata biashara yenu nitajua vile mtafanya. Na amesha kandamiza nyinyi kabisa, na mnaona Rigathi Gachagua tena ndio huyo anakuja na hiyo hofu ya kusema mlima, eti mlima, mlima, mlima. Akiweka hiyo maneno tena, wacha niongelee yeye. Wewe Rigathi Gachagua, hii mambo ya mlima utaweza fanya kabila zingine zipiga pautani sikuwe nyuma ya William Ruto, at least we utajinyonga. Hii Nairobi unataka kukandamiza mahali, unataka kuweka sheria eti unataka Gakuya akuwe gavana hapa kilasi, unarasimisha nani? Ni Mkamba? Ni Mjaluo? Ni Mkisii ama ni Mluya? Wewe kuja pole pole. Hiyo kingpin yako enda kwa Munyoro huko. Sijui Wakikuyu wakikuamulia ni sawa, tupatane kwa race. William Ruto akirudi mara ya pili, sisi kama jamii yomo Gusii hatuna saka na yeye, wacha arudi. Lakini biashara yenu wache iendelee, affordable ijae, nyumba zenu sikose wa kuingia, watu warudi kwa nani? Sababu ya ujinga mtu mmoja. We Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wacha kufanya kama Ukambani ndio Kenya. Tunakuhitaji kule Kisii. Sio natoka huko Tseikuru unakuja unamalizia siasa Mlolongo, unarudi tena. Hata Mombasa uendi. Kama unataka kiti ya president, enda huko, kaa huko Western, Nyanza, Kikuyuni achana nayo. Enda hata Isiolo tukuone huko Kinguruma. Kikuyuni na Ukambani ni kama tesemu.
Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, tunaona unajituma, lakini kama una maelezo ya kustua, kuja nikuandikie notes, maneno yenye utaisongea. Mpaka unafika unatusiwa, maneno ya kujibu hauna. Kuja uliza Mr. Ngereza akupe maneno. Mwa Kenya niko nayo ile kitu tu najua unanishinda ni pesa na masomo ulienda saiti kwa sababu baba yako aliona mbele kabla baba yangu. Hapo ndio kanisindia. Lakini maneno ya kutusiwa, hata huwa anaongoja mtu mwenye tutapisana na yeye pande ile anitusi, sio eti nakuja kumpiga, ile kombora namuwekelea hata ongea. Kuja uliza Mr. Ngereza akuandikie notice. Sikiza Mheshimiwa Rigathi anaongea nini na Kasonga anaongea nini. Kuja niulize hiyo maneno ameongea tu namna hii, jibu tu namna hii. Uone kama wataweza kuingilia. Lakini kama unanyamaza tu hivi, unanyamaza, unanyamaza, unanyamaza na mambo ya kufanya kampeni kwa mahoteli, mimi ni Jubilee. Toka kwa mahoteli kuja kwa ground. Mambo ya kuitana kwa mahoteli, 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 sisi hatuna pesa ya kukuja huko. Letea wamama pesa kama uko nayo kwa ground, kwani Sifuna anatoa pesa wapi? Na anajua Sifuna hana pesa. Si hata wewe ujitokeze tu namna hii. Na wewe ulianza kufanya kazi Sifuna akiwa standard 2. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliingia parliament Edwin Sifuna ataanza shule. Kiwa sijui na miaka ngapi kidogo mheshimiwa. Wengine wakiwa matio. Sasa angalia Sifuna ndio hii anakuja. Maji ni mpaka Sifuna akikuja Kisii eti anataka kwenda na Wakisii wote, Matiang'i abaki tu namna hii. Jameni Wakisii, jameni, kichwa yenu iko mzuri. Nauliza Wakisii, nyinyi hamjui Sangwe? Mimi naongelea Fred Okengo sababu yeye na Kalonzo Musyoka ndio tulikuwa tunajua wanaenda kumenyana kwa opposition. Saa hii Sifuna amekuja na wao bado wameketi tu hivi wananyeti. Ni nani atakuja kuwaambia eti ni wewe kama ujitumi? Kama mimi najituma hapa Mukuru kwa Njenga, sina pesa. Walai, si mnajua sina pesa, lakini sinajituma. Wewe Kalonzo Musyoka,
Leo unatupea. Leo.
Wewe Mheshimiwa Stephen Kalonzo, wewe Fred Matiang'i, ndugu yangu, siku zimeenda. Saa hii sidhani kama tuko na siku 400, tuko na siku 380 around hapo. Hii kitu mkileta ujinga, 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 Kasongo atapita. Tupunguze mdomo. Mtu wa mlima punguza mdomo, Kisii punguza mdomo, Western punguza mdomo na Wakamba punguza mdomo. Sababu mimi naona hivi, hii maneno tunaongea hapa ndio hata wale viongozi wanasikiza, ndio wanaongea. Alafu mkianza tuseme saa hii tuanze kukejeli Waluhya. Waluhya watasema okay, namna hiyo tukufe na mtu wetu Edwin Sifuna. Wataenda hapo. Alafu Waluhya ndio hao wanaanza kukejeli Wakisii eti tuko watu mbili. Wao wanasema tu namna hiyo, okay, wacha tukue watu mbili. Haya, tukufe na Matiang'i. Enda kwa tele. Wakamba utasikia Wamsie ndani kwa tele. Kasongo yeye anaongoja ndugu yangu. Na huyu huyu wa mlima nayo network yake hatujui iko pande gani. Alafu kidogo kidogo, Mheshimiwa Spika, unasema kuwa 50-50. Mimi sio nakumbuka siku ile nilikunywa maji bila kukula ugali, nikisikia matangazo eti William Samoei Ruto ndio rais ya Kenya. Nafika kwa nyumba natoka, hata sioni kama imekuwa saa 6 ya usiku, tumbo ikajaa maji. Raundi hii na hao ndume zote zenye nimetaja, kama sitaenda tu namna hiyo, mimi sababu najua nitashinda pande hii, bibi yangu na wengine wakisangilia nikienda City Hall, sitaki kujua Matiang'i alikuwa anayumba yumba wapi. Namalizia mheshimiwa, sijui anayumba yumba wapi kina Kalonzo, kina Edwin Sifuna, sababu wako na ujinga, patara walime huyu mtu wa mlima na Wakikuyu walime huyu mtu ndio ana wafuasi, eti Ol Kalou sasa imeanza kumpamba, anaanza kuona Kenya mzima inatoshea mlima. Wapi? Mimi wasipojipanga, Mheshimiwa William Samoei Ruto, siasa haina uadui. Siasa haina uadui. Huwezi fuata wajinga wenye wameshindwa kujifuata. Wanafuata hyena na hyena unajua hata ukiitunga mara itoke nje inaanza kujikula. Kwa hivyo akifuata mtu wa mlima huyu anaongea tu, hana breki, hana kitu yoyote, ni kuropoka tu.
Mimi nitaweza kuunga mkono. Yangu imeishia hapo.
Okay, nani?